Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahidi alqahar alazizi alghaffar mukawwiri al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Ashhadu anna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Ikhwati alkiram, leo tukiwa katika halaka yetu ya mwisho ya historia ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, insha Allahu taala tutaanzia pale tulipoachia katika maendelezo ya adhabu waliokuwa akipewa kuhusu mihnatul khalqi alquran. Kam mudda istamarat hadhihi almihna? Ulama tarikh wanasema mashakil au mtihani, balaa ya khalqi alquran iliendelea kwa muda wa miaka 17. Katika riwaya ilichukua miaka 20, kwa sababu hawa makhalifa wote tuliowataja wa Bani Abbas wakiongozwa na Al-Ma'mun pamoja na Mu'tasim pamoja na Wathiq, wote walikuwa yatabanauna al-mu'taqad hiyo hiyo. Kwa hiyo huyu anaondoka anamrithisha mwenzake, akija huyu anaendeleza nini ya kaka yake, wa halumma jara. Kwa hiyo alipoondoka Ma'mun akakamata Mu'tasim, na yeye alikuwa ndo zaidi kuliko Ma'mun, kwa sababu Ma'mun hakukutana na Ahmad ibn Hanbal, kwa hiyo hakupata vile vipigo. Huyu ndo alompiga Ahmad ibn Hanbal na akaamrisha watu wamtie adabu kwa maoni yake mpaka atakaposema kwamba Qur'ani ni makhluq. Ahmad ibn Hanbal hakukubaliana na hilo, akawa anaendelea kupata vipigo mbalimbali akiwa jela. Kule jela kulitokea baadhi ya mambo ambayo ni vizuri tukayataja. Anasema kuna siku nilifungiwa katika chumba kiza, sioni kitu chochote, nikapapasa kwa mikono, nikahisi kuna kitu kama kitasa, twist, yani chombo kibakuli hivi, ndani kuna maji. Basi nikayachukua yale maji, nikatawadha, nikasimama, nikasali. Watu wema huwa wanachukulia kila jambo linalotokea kwake ni fursa. Ndio yule mmoja alikuwa akisema, ukinifunga umenipa khalwa, ukinifukuza katika nchi yangu ukanipeleka nchi jirani umenifanya mtalii, ukiniua umeniua shahidi. Kwa hiyo vyovyote utakavyonifanya kwangu mimi ni fursa. Mauti shahada, nafi sema ziara, habsi khalwa. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair. Muislamu huwa yuko hivyo. Asema mpaka akawa na marafiki kule jela. Mmoja katika wale majaladi na watu mabawabi wa kule jela akamsikitikia katika kufunga kwake, akamletea maji baridi. Wakati huo thalji ilikuwa inapatikana, barafu zinapatikana, akamletea maji yenye barafu, akamwambia kunywa hii upate kidogo kukausha, kuroasha koo yako. Ahmad ibn Hanbal alipotizama ndani mna barafu, akamwambia ipo barafu ya kuwatosha wote wafungwa wenzangu huku jela. Akamwambia hii special kwa ajili yako. Akasema basi irudishe, mimi siwezi kunywa kitu peke yangu na wenzangu wote wakawa wamekosa, letie maji ya kawaida tu. Bali kuna mmoja alikuwa yeye ni sharibul khamr au ni bai'ul khamr, muuza pombe au mnywa pombe, na yeye alikuwa anafungwa na kila wakati alikuwa analetwa, anapigwa mabakora, anapigwa viboko. Alipomwona Ahmad ibn Hanbal akizungumzia ukali wa vile viboko wanavyopigwa, akamwambia uthbut ya Ahmad, anta ala alhaq, ikiwa mimi kila siku napigwa viboko na niko kwenye batil na navumilia, vipi wewe uko kwenye haki usivumilie? Anasema hawa watu walikuwa wananipa thabati ya hali ya juu kwamba mimi kazi yangu kulewa na kuletwa hapa na kupigwa viboko. Ma hiya illa thnatani, ukipigwa viboko viwili tu ndio utavisikia, vinginevyo vyote itakuwa huvisikii tena, kwa sababu ngozi itakuwa ishakufa. Kwa hiyo uthbut ala alhaq, kuwa na msimamo wako kama unavyotaka. Ahmad ibn Hanbal akaendelea kuteseka na kupigwa viboko, na wengine wakija kumrai kutaka kumtoa aseme maneno anayoyasema Sultan, lakini hakubadilisha msimamo wako mpaka alipokufa Mu'tasim Billahi. Naye na kabla ya kufa kwake alimtoa, kampa ami yake, akamwambia mchukueni, hajafa huyo, ni mzima, mpelekeni nyumbani kwenu.
Na ishini naye mtu wenu, lakini asitoe khutba, asitoe hadithi, asisomeshe. Akawa yuko nyumbani tu, kama wanavyosema kifungo cha nje. Akawa yuko nyumbani anauguza majeraha yake. Ameshaondoka Almu'tasim, akaja Alwathiqu Billah. Alwathiqu Billahi katika wafalme walikuwa wakitumia sana na kipenda sana mambo ya tarab, bali yeye mwenyewe alikuwa mulahin, wale watia muziki wanaotia talhin music na nini, yeye alikuwa ni mmoja katika hao watu. Kuna talhin nyingi ambazo alizifanya katika asri yake. Hakuwa sana na mambo ya elimu na vitu vinginevyo kama hivyo. Bani Abbas kulikuwa na mazuri yao na kulikuwa na dosari zao nyingi. Kwa ajili hiyo yeye aliendeleza yale yale yaliyoachwa na Mu'tasim, na lakini hakumpiga viboko, bali alimweka qaidi iqamati aljabriya, kifungo cha nje, ikawa hakutani na watu, hakuna halakati za elimu. Kikaendelea kile kifungo katika zama za Alwathiq. Ikawa watu hawapati nafasi hata ya kumuuliza maswali, ya kuandika hadithi, ya kupata elimu. Na katika kipindi hiki kilitokea yule mwanachuoni wa hadithi maarufu kutoka Andalus akiitwa Baqi ibn Mukhlad. Baqi ibn Mukhlad alipata bahati mbaya sana alipotoka kwao Andalus huko Spain kuja zake kwa Imam Ahmad ibn Hanbal kuja kusoma. Amehangaika sana, ameuzwa huko kama mtumwa, alipata tabu sana mpaka anafika zake Baghdad. Nimeshafika sasa akaona msikiti ule, akiingia anaona mtu anasoma hadith na kusomesha. Huyu nani? Anaambia huyu Yahya ibn Ma'in. Ahmad ibn Hanbal amezuiwa, hasomeshi. Nyumba yake iko wapi? Nyumba yake ile pale. Akatafuta mbinu na hila, kenda akagonga, akamwambia Ahmad ibn Hanbal, nimekuja mimi lakini nimesikia umezuiwa kusomesha, nitafanya nini? Nikamwambia maadamu wewe ni mgeni na kisa chako ni kama ulivyonihadithia, basi itabidi uje hapa kama omba omba, unaomba sadaka, unaomba chakula, unaomba hali yako mbaya, nitakupa kila ukija hadithi mbili tatu unazihifadhi, unaondoka. Akamwambia sawa. Yule Baqi ibn Mukhlad akawa amevaa nguo kama mtu mwenye kuombaomba, akawa anakuja anatoa masauti ya kutaka kusaidiwa, anagonga mlango wa imam, namwambia sharti, lakini usiende ukakaa na watu wa hadithi, yani usiende ukakaa vikao vya ilmu ya hadithi. Anamwambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an fulan ibn fulan an fulan ibn fulan anna Rasulullah, ahafidhta, umehifadhi? Ndio. Ya pili, ya tatu, hizo zinatosha, ondoka. Anakuja siku ya pili, hivyo hivyo. Hii ikawa ni staili yake ya kuchukua hadithi katika kipindi ambacho Ahmad ibn Hanbal amefungwa kifungo cha nje nyumbani kwake. Huyu bwana ana kisa kirefu na ni mmoja katika muhadithina bali mahufadhi waliobobea, Baqi ibn Mukhlad, na alichukua hadithi kwa Ahmad kwa staili hiyo. Hii inatupa sisi ghera ya kutaka kutafuta elimu katika wasail al-i'lam. Leo internet ipo, magoogle yapo, walimu wapo, madishi yapo, vifaa vya hali ya juu vya kutafuta elimu vipo, na bado hatutafuti elimu. Lakini wenzetu wakitafuta elimu kwa shida, na leo wana nafasi kubwa, na bado tunawatukana, na bado tunawadhalilisha, tunawadharau, tunaona hawakufanya kitu chochote. Ahmad ibn Hanbal katika kipindi chote cha Alwathiq amekuwa katika qaidi iqamati aljabriya mpaka alipokufa Alwathiq. Baada ya kufa Alwathiq akaja Almutawakkil. Hapa sasa nuru ikaonekana. Miaka miwili ya mwanzo huyu bwana alikuwa anaendeleza yale yale madhehebu yake ya kiitizali, lakini baadaye akamwandikia Ahmad ibn Hanbal barua, hebu nifahamishe nini kauli yako, nipe ushahidi wako, nipe dalili zako kwamba wenzangu ndugu zangu hawakuwa katika mstari wa sawa, unasema nini? Akaenda akamfahamisha majibu yote ambayo tumeyazungumza na yalihifadhiwa na wanawe Ahmad ibn Hanbal na mpaka leo yapo katika vitabu. Akampa Almutawakkil na akayafahamu na akawa ni mwenye kubadilika. Sasa huyu alikuwa katika mji unaitwa Samarra au Surra Manraa, leo unaitwa Samarra. Mji huu ndo ulikuwa kama makao makuu yake. Hapa kwa kweli sio mji, ulikuwa ni kama kambi. Sasa yeye alikuwa akipiga kambi kule na alikuwa huko huko. Kwa hiyo maisha yake mengi alimalizia kule. Akaandika barua kwa Qaidu Shurta ambaye ndo yule yule Ishaq ibn Ibrahim, Kwamba mimi hizi pesa nataka zimfikie Ahmad ibn Hanbal. Akapeleka hela kama 10,000 dirham. Dirham 10,000 ni pesa nyingi sana. Mimi nataka niwe karibu na Ahmad ibn Hanbal, nipate elimu na tumwachie afanye kazi, asomeshe hadithi, na hizi pesa mwambie zinatoka kwa Amiri al-Mu'minin, khalifa wa Waislamu, atumie ni zake, aondoshe matatizo yake. Faraja ikawa inaonekana sasa. Ahmad ibn Hanbal kuzipokea zile pesa akazikataa, akamwambia siwezi kukubali kitu chochote kutoka kwa Amir. Akamwambia Amir atasikia vibaya kama hujazipokea. Akasema la, lan aqbala minhu shay'a, sipokei kitu chochote kutoka. Akamlazimisha, lazima uzichukue, uzitumie, kwa sababu utaharibu ile ilaka yenu. Amiri anaweza kufikiria kwamba labda unamuona ni dhalim, au hizi pesa za halali hizi au ni za haramu. Pokea. Akamwachia, akaondoka. Ahmad ibn Hanbal anasema sikulala usiku ule, nikawakusanya watu wangu na watoto wangu na wanangu, nikawaambia niandikieni majina ya mahufadhi wote muhadithina wanaojishughulisha na hadithi za Bwana Mtume Muhammad na hali zao. Wakaandikwa wote fulani fulani na majina yao na hali zao za kimaisha, huyu 200, huyu 300, huyu 150, huyu pesa zote zile 10,000 dirham akazigawa Ahmad ibn Hanbal. Pembeni kuna mjukuu wake mwanawe Saleh anaomba dinari moja tu. Ahmad ibn Hanbal anamtizama, yeye hataki kutumia chochote katika pesa zile, mpaka Saleh kanyanyuka yeye kachukua dinari moja kampa mwanawe. Hiyo dinari moja ndio nasibu ya familia ya Ahmad ibn Hanbal katika kipato cha 10,000 dirham. Zote hela, wanasema sio hela tu alizozigawa, mpaka lile fuko lililokuja na hela kutoka kwa khalifa nalo pia liligawa. Akaondoka zake. Khalifa akapata salamu kwamba pesa zote alizompelekea Ahmad ibn Hanbal kazigawa. Ikamwingia kidogo kitu katika moyo, kwa nini anakataa? Akampatiliza bwana mmoja mwenye hekima akasema, sio kweli Amiri al-Mu'minin, Imamu Ahmad kazipokea pesa, na hiyo kuzigawa ni ishara kwamba amezipokea. Yeye ni mtu wa Mungu, ni mtu ambaye amekinai na ni mtu mzima, hakuona faida yoyote katika kutumia pesa ambazo amepelekewa kwa ajili ya akhira yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye amepokea, lakini usichukue maneno unayoambiwa. Akakubali, akakinai kwa hilo, lakini bado hajaonana naye wala hawajakaa pamoja. Akaandika barua kwa kiongozi wake pale Iraq, mwambie Ahmad ibn Hanbal, amiri anataka kukutana na wewe huku Samarra, surra man raa. Barua ikafika kwa Ahmad. Ahmad ibn Hanbal akasema, mwambieni khalifa, mimi nishakuwa mtu mzima, hapo tena karibu miaka 73, mwambieni nishakuwa mtu mzima, ni dhaifu, siwezi mambo ya safari haya nini. Akaambia amiri atafurahi sana ukienda na atakasirika, na uhusiano usiuharibu huu ulokuwepo kati yako na yeye, nenda kaonane naye umsikilize. Ahmad ibn Hanbal akataka kufunga safari, lakini kabla ya kuondoka hakupita hata kwa nyumba ya waziri au qaidu shurta Ishaq ibn Ibrahim na mwanawe kwenda kwa ajili ya kuwasalimia au kuwaona. Wakati anapita anaenda zake kwa khalifa surra man raa. Wale wakaona vibaya, kwa nini hajatupitia hapa? Anaenda kwa khalifa, basi hata kutupitia kuja kutusalimia hakutusalimia, kwa maana kwamba sisi katuona vipi? Wale wakapeleka habari kule kwamba huyu bwana hata hapa hakuja kutusalimia, ndo anakuja huko sisi ambao tumempelekea hizo salama, wala hataki hata kututizama. Amiri akakasirika, akapelekea wakatiatia manake maneno maneno mpaka ile safari ikazuiwa, kwambia basi huko asije. Na Ahmad ibn Hanbal aliposikia asiende, nia yake ilikuwa kweli yeye ni kutokwenda, akageuza karudi nyumbani. Zikaendelea ishaat mbalimbali, ikaambiwa Ahmad ibn Hanbal anataka kumpendua kiongozi, yuridu an yakhruja alayhi. Kuna watu Alawiya, kuna watu Ali Baiti, unajua ndo katika wapinzani wao hawa Bani Abbas ni watu wa Ali Baiti Rasulillah katika mambo ya siasa zile. Kwa hiyo kasemekana kwamba nyumbani kwa Ahmad ibn Hanbal Kuna mmoja katika hao watu wanaonasibishwa katika nyumba ya Mtume wanataka kufanya mageuzi na mapinduzi. Kwa hiyo kafichwa huyu mtu, yuko katika nyumba ya Ahmad ibn Hanbal. Kiongozi akatuma wanajeshi na askari kwenda kuipiga tero nini nyumba ile na kuizunguka kwa ajili ya kumtafuta huyo mtu. Kaingia Ahmad ibn Hanbal, anawaona watu wameingia ndani ya nyumba yake, wanaanza kupekua, hajui kuna nini, mpaka nyumba ikapekuliwa. Akauliza, mbona mmeingia katika hali hiyo? Akamwambia, tuna taarifa kwamba kuna mtu hapa katika wapinzani umemhifadhi, kwa ajili hiyo tumekuja, tumepekua, tumeona kwamba hizi ni habari za uongo. Akaletewa habari kiongozi kwamba ni habari za uongo hizi, basi akaleta tena zawadi, akamletea zile pesa zote zilikuwa zikiletwa. Ahmad ibn Hanbal alikuwa hachukui, na waliochukua katika watoto wake alikuwa anawapiga pande. Aliamrisha mpaka mlango ambao ulikuwa ukimpeleka katika nyumba ya mwanawe Saleh, ambaye kulikuja mkate kutoka kwake, mkate ambao ulitumika kwa pesa ambayo kaitumia kutoka kwa pesa alizozipokea, mlango ule ufungwe, baada ya kujua kwamba kuna chakula kimetoka kule. Yani ilikuwa wara. Khalifa akajua kwamba huyu mtu kasingiziwa katika mambo mengi, na ikaja tena salamu na amri kwamba khalifa anataka kuonana na wewe tena. Ahmad akakubali, akawa kukataa kila wakati, isije wakaniharibia hii nafasi ambayo imebaki. Akafunga safari kutoka Baghdad kwenda Samarra, surra man raa, na akafika kule, akatengewa nyumba special aliyotaka yeye, akakaa. Akawa zinakuja salamu, vyakula kutoka kwa nyumba ya ikulu ya Almutawakkil. Vile vyakula vyote vilivyokuwa vikija, yeye alikuwa hali anakula tende iliyochanganywa na maji, vyakula vyake mwenyewe anavyokula, vile wanakula watu wengine. Nguo zilikuwa zinakuja kutoka nyumba kubwa ile, nguo zote zilizokuwa zimekuja kule alizigawa kwa mafukara na maskini. Siku hizo zote matamanio yake au tamaniati zake, alikuwa hataki kukutana na mmoja katika hawa Bani Abbas wowote katika watawala, na hajakutana mpaka hapa, hajakutana na mtu yoyote katika Bani Abbas. Napelekwa salamu, napelekwa barua, kuna mazungumzo. Hata huyu ambaye Almutawakkil ambaye alikuwa ni tofauti na wenzake wote, hakukutana naye ana kwa ana, sura kwa sura. Akasema Mutawakkil, mpelekeni mwanangu, huenda akawa huyu mwanangu muadibu wake au mwalimu wake ni Ahmad ibn Hanbal, akamuone apate dua, kisha mwambieni Ahmad ibn Hanbal, khalifa anataka kuonana na wewe, wa yuridu an yastanisa bimujalasatika, anataka akae na wewe apate baraka ya dua yako, nataka kumwona. Katengwa hema maalum kwenda kukutana naye. Ahmad ibn Hanbal akaenda, familia ya khalifa iko pale, mama wa khalifa yuko pale, kukae kwa pazia nyembamba, ikawa wao wanamuona lakini yeye hawaoni. Akaingia akatoa salamu, wakawa wanamuona katika pazia nyembamba ile. Hata kumuona live Ahmad ibn Hanbal, kumuona Alwathi Almutawakkil hakumuona, na yeye hakuwa akitaka kuwaona. Wara yake ilifika pahali kusema, kwa nini unaepukana epukana sana na hawa watu? Anasema yeye, kutokea mwanzo mambo yangu mimi yamekuwa hivi na Mungu amenitakabalia, isije nikaharibikiwa mwisho mwisho wa maisha yangu, nimeshakuwa mtu mzima tena hapa. Yale yote niliyoyatamani Mungu ameniandikia, yanakwenda kama nilivyotaka. Akawa katika kipindi kile pamoja na familia ya Khalifa Almutawakkil na mtoto akawepo pale. Akatumwa mfanyakazi akaenda akamvisha mwenyewe nguo Ahmad ibn Hanbal, nguo za kifahari, ametulia tu, maanake tena hana la kufanya, kila kitu anakifanya. Wakamwekea mshahara wa dinar 40,000 kila mwezi, hizi utakuwa unazipata. Akasema sina haja nazo. Hapana, lazima upate. Hapana, sizihitaji. Basi kama huzihitaji wewe, hizi ni kwa ajili ya watoto wako. Wakamlazimisha lazima azipokee, na hii itakuwa ni mali kwa ajili ya watoto wake. Imefika pahali sasa anataka kuondoka zake. Mama yake Almutawakkil akamwambia, mwanangu, Huyu bwana msimsumbue bure, hahitaji chochote katika kile kitu chenu cha siasa na mambo yenu ya kiulimwengu. Mpeni anayoyahitaji, muacheni na mambo yake, mfanyie safari arudi zake, basi atakuwa kadhi. Kadhi pia sitaki, mwacheni na mambo yake ya akhira yake na dini yake, msimshughulishe. Akatafutiwa chombo kama meli vile kubwa ya kusafiria katika mto ule, aende zake nyumbani. Akasema sitaki, nataka kidau changu kile kile kidogo ambacho nimeletewa. Kipando cha sultani, anasema sitaki, nataka kipando cha punda au kilichokuwa dhaifu kama kawaida. Vyote alikuwa anakataa. Zahid wa hali ya juu Ahmad ibn Hanbal. Akatafutiwa zauraq, kidau, kiboti kidogo kidogo, akapanda nacho, akarudishwa zake Baghdad. Kufika Baghdad, nguo, mali alizochukua alizopewa na khalifa zote akazigawa kwa mafukara. Anasema subhanallah, huu mtihani wa sasa wa kumiminika mali kwangu ni mkubwa kuliko ule mtihani niliokuwa nikipata wa kupigwa viboko na kufungwa. Akakaa zake nyumbani kwake, akawa anafanya ibada, lakini ameshakuwa dhaifu. Anasema aliporudi safari, mtoto wake Saleh anasema macho ya baba yakawa yameanza kuingia ndani, uzee umemnyemelea, udhaifu mwili, hali muda mrefu. Hata wakati alipokuwa kule kwa Wathiq, kwa Almutawakkil, Mutawakkil ilibidi ampeleke daktari wake akamtizame afya yake. Daktari akamwambia huyu haumwi wala hana maradhi yoyote, mwili umekuwa dhaifu kwa sababu ya kukaa sana na njaa, na vyakula anavyoletewa hali anakula sawiki na vyakula vinginevyo vile ambavyo sivyo alivyoletewa. Kwa hiyo shida yake huyu njaa, mwili hauna nguvu, lakini hana maradhi. Akarudi nyumbani, akawa anajishughulisha na ibada, akaugua sana homa mpaka ikafika siku zake za mwisho. Wakati yuko katika kitanda anaumwa Ahmad ibn Hanbal, maradhi ya mauti yake, watoto wake wako karibu pale, walikuwa wakimpa talqini ya kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yeye alikuwa akisema la la ba'd, la la ba'd, yani kila akiambiwa la ilaha illa Allah, yeye anasema hapana bado, hapana bado. Akapata fahamu mwanawe akamuuliza, mbona tulikuwa tunakulakinisha kilima cha la ilaha illa Allah, wewe ulikuwa unasema la, kwa nini? Anasema nilimuona shaitan Iblisi wakati niko katika sakratil maut au niko katika hali ya ghaibuba pale na mvinyo ya mauti, ananiambia futani ya Ahmad, futani ya Ahmad, umeshanishinda ewe Ahmad, umeshanishinda ewe Ahmad. Sasa mimi nikimwambia la ma futuka ba'd, sija kushinda bado mpaka roho ikitoka. Na roho ikishatoka ikienda kwa mwenyewe mmiliki wake, hapo nitakuwa nimekushinda. Lakini sasa bado sijakushinda bado, mpaka mwisho wa uhai wangu ndo nitakuwa nimekushinda. Kwa hiyo jibu hili nilikuwa sikupeni nyie, nilikuwa nampa Iblis. Roho ikatoka katika mwezi wa mfungo 6 kama alivyokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema kukawa kumezizima mji mzima, watu waliokuja kumzika Ahmad ibn Hanbal walikadiriwa kufika 1.2 million, yani watu 1,200,000. Katika riwaya walikuwa ni watu zaidi ya hao, karibu 1,700,000. Yani mji wa Baghdad wote umefurika. Wanasema mpaka watu wengine wako kwenye majahazi kule kwenye mito, na wanawake walikuwepo vile vile, wakawa wanatengwa tengwa tu, maanake wasije wakachanganyikana na wanaume. Yani watu wengi. Na kauli yake ilikuwa akisema Ahmad ibn Hanbal kuwaambia wale waliokuwa wakipingana nao, walikuwa mubtadia katika watu wa i'tizali, kuambia bainana wa bainakumul janaiz, kati yetu na kati yenu tutaona wakati wa majeneza. Na kweli Ahmad ibn Abi Duad kazikwa ndani ya nyumba yake, aliishi maisha ya tabu. Ahmad ibn Hanbal kazikwa na zaidi ya watu 1,000,000 na ushindi ukaonekana wazi uko kwake. Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua kiumbe wake, lakini mpaka leo dhikruhu baqin, na madhhabi yake ni madhhab mu'tamad ya katika baadhi ya nchi za Kiarabu huko kama Saudia kwa wingi sasa, Na sehemu zote za Khaliji nyingi nyingi wanachukua sehemu fulani fulani za madhhabi ya Imamu Ahmad. Imamu Ahmad alikuwa faqihul muhaddithina na muhaddithul fuqaha, alikuwa amechanganya vitu viwili hivyo, ni faqihul muhaddithina wenyewe wakimuita na muhaddithul fuqaha, yani ni mwanachuoni wa hadithi wa mafaqihi na ni faqihi wa muhadithina. Amechanganya vitu viwili kama alivyokuwa Imamu Shafi'i. Na mwenyewe alikuwa akisema, nilikuwa nikikosa nasi sarihi ya aya au hadithi za Qur'ani, basi kuntu akhudhu biqauli al-Imami Shafi'i, hoja yangu kubwa ni kauli ya al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah. Hawa ni katika aimmatul a'lam. Na leo kwa ufupi, hawa si watu wa kuzungumza kwa siku mbili tatu, mambo yao ni marefu, ni mengi, lakini kwa ufupi sana tumekuwa tumeshazungumza sira za maimamu wanne hawa. Inshallah tutaanza katika vipindi vijavyo kuwazungumza wengine ambao wamenufaisha umma wa Kiislamu kwa ilmu zao. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.